Andalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Karibu tuanze taarifa tukizamia hili ambapo shughuli za masomo katika shule zote za sekondari za umma zitarejelewa na kama kawaida kuanzia hii leo baada ya kusambaratika kwa wiki nzima kufuatia mgomo wa walimu wa muungano wa KUPPET. Muungano huo ulisitisha mgomo wake hapo jana kufuatia mazungumzo na Tume ya Huduma kwa Walimu nchini TSC. Na akizungumza jijini Nairobi Jumatatu, Katibu Mkuu wa KUPPET Akelo Misori alisisitiza kuwa baadhi ya malalamishi yao sasa yameshughulikiwa. Pia amesema wazo hilo limefuatia wasiwasi ulioibuka kwenye shule za umma kote nchini.
Meeting which has now culminated into this press brief from the side of the union. We want to state that we must show leadership, and that leadership must remove the anxiety that now has engulfed the country as a whole, that our teachers are on the streets and the learners are beginning to go home. The parents have been so anxious because of the industrial action. And premised on such, the members of the National Executive Board, mandated by the National Governing Council, that we were supposed to explore all means to engage and give the teachers more resolutions on the issues that they have. So far, in this struggle, we were looking at the implementation of CBA of the 2021-2025 with the ensuring addendum on it. That one has been confirmed to be paid. We were also